Chini, lakini kuna utofauti kubwa kati ya main trend na counter trend. Mara nyingi counter trend, ili market igeuke kuja kama ni counter trend, lazima ifanye hicho kitu. Yani ingekuwa ni hapa, lazima hichi kitu kifanyike ndio price ipate momentum akaenda. Lakini kama ni main trend, manake price it is moving with the momentum ya fanyaje kusell. Hata wale wa trend line hapa naona wana confluence hapa, si ndivyo? Hata wale wa trend line ni changamoto, ngoja nifute. Umeona? Kwa hata yani kwa lugha nyingine hapa still market inaonekana iko katika trending. Angalia hii price imefunga chini, haikuenda kupitisha wicks hapa, lakini angalia kabla ya kubuy lazima ipitishe wicks kuonyesha kwamba kuna lose momentum chini, kwa sababu kwamba kuna lose momentum, then we are going to kufanya retracement. This is characteristics ambayo mara nyingi huwa nimekuja nimeobserve, mara nyingi huwa inafanyika, mara nyingi naona kitu kama hicho when price is moving. Umeona price inaweza ikafika sehemu unategemea kwamba price itananili, lakini hapana. Lakini at the end of the day kama price ikishavunja ile current momentum, I mean ikishavunja ile current candle ambayo ilikuwa ina maintain momentum, then utapata retracement, utapata major movement. Kwa so far since tumepitisha wicks hapa ambao this was our invalidation point, si ndivyo? Kwa I'm actually seeing bearish ya hii market kuelekea huku, lakini we have to be careful ili kuweza kuclaim total dominance of bearish lazima tupate shift. Swali linakuja, shift ni wapi? Hilo ndo swali. Sasa hapo ndo concept ya candlestick anatomy ndo inakuja ku understand candlesticks, no? Lakini jua sasa hivi tupo katika bearish kwa sababu tupo katika selling POI ya weekly. Kwa hiyo ukipata chochote ambacho kinakusupport wewe kusell, gonga entry ya kusell, tembea nayo. Lakini nakupa caution ifuatayo. Caution ya kwanza. Caution ya kwanza ambayo unaokupa uangalie. Cha kwanza, angalia daily momentum. This was the last bullish candle. Ingawa price imeenda kupitisha wicks hapa juu kuonyesha kwamba okay, momentum katika daily imepita, lakini kumbuka this one. Of course katika daily price imepitisha wicks hapa. Most of the time price ikifanya hivi kwenye daily, manake the only thing that can stop hii movement ni weekly point of interest. Of course tuna hii daily point of interest, hii ndio the last bullish candle, lakini mara nyingi nakumbuka hichi kitu nishawaambia, niwaambie hivi, mara nyingi price ikipitisha wicks kwenye previous daily highs, maanake katika daily tayari momentum imeshapungua. Kwa hiyo kama kutakuwa na anything ambacho kinataka kupeleka market juu, inabidi kitoke from the weekly. Na hapa mfano watu mkumbuke. Kumbuka hii market ilivyotaka kusell hapa, ilivyopitisha wicks hapa, nikaambia price inashuka chini, obvious lazima tuende tukaitafute weekly point of interest. Na kweli price ilivyopitisha hapo ilishuka chini mpaka katika nini? Katika weekly opening price ambayo ilikuwa ni kama point of interest. Lakini angalia kipindi ambapo price katika daily time frame hapa ilijisellia tu yenyewe, ilijisellia tu kwenda chini. Obvious ilijisellia mpaka katika nini? Katika daily point of interest ambayo ilikuwa ni opening price ambayo ina maintain hii trend ya kubuy. So ilikuja hapa sambamba na zone flip ika. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna lose of momentum in daily. Kwa kumbuka, yani this is the big skill. And moja kitu ambacho nashukuru Mungu mpaka leo mazee kitabu sijakitoa kwa sababu I'm trying to put this to kuweka hizi some of these knowledges niweke na mifano mingi, hata mtu akiwa anasoma anasikia da, kweli kweli kuna jamaa alitulia hapa, umeona. I don't want to give you guys kitu ambacho of course bado, umeona. Na by the way, nimefikiria kitu kimoja, package ya kitabu haitakuwa ni package ya kitabu peke yake, itakuwa ni kutakuwa na, nadhani kuna mtu alinishauri, bro, ukiweka kitabu peke yake umekiandika kwa Kiingereza, wengine ndo hivyo. Kwa please can you put the video version ya kitabu katika Kiswahili? Of course nimeona okay, that is of course ni maamuzi mazuri sana. I will think of the way ya kuweka pia na video version ya kitabu, yani kila concept ambayo nimeelezea kwenye kitabu niiweke in a video and then people ambao watakuwa watapurchase kitabu maanake watakuwa na access ya kupata hizo video, yani mtu kwa sababu Maelezo, umeona maelezo kama haya ni maelezo mengi ambayo huwezi kuyaweka kwenye kitabu, obvious. Kwa hiyo lazima kuwe na concept nyingine ambazo of course nitakuwa naambia bana concept moja mbili tatu moja mbili tatu, lakini for more information you can angalia hii video, nimeelezea, nimetoa mfano kitu kama hivyo. Obvious, you will enjoy. So kwa kitendo cha market kufanya hivi kwa kupitisha wicks hapa katika daily, probably ili eneo linaweza lisihold la daily, ingawa anything can happen. Price inaweza ikahold kwenye daily afu labda ikabuy ndio ikaenda kupitisha wicks huku ndio ikasell. Lakini one thing ambacho tunachokijua hapa, tunataka tuone price imefanya shift. Shift katika daily is when price itakuja na candle yake ya bearish candle na itafunga below hii wick, kwa sababu this is the last candle. Ikisha shift kama hivi, we can observe something. Tunaweza tuka observe maybe a retracement, au then tunaweza tuka observe continuation ya hii candle, sawa. Kama price itafanya hivi, kama ita shift afu itarudi tena ndani afu tutapata continuation ya hii candle. Sehemu ambapo ndo tutaona kama price imebadilisha kabisa movement ni hapa katika hii point, kwa sababu angalia price ilikuwa ina maintain opening price, manake prices maintain the hiyo weekly opening price ya manake weekly momentum is being maintained still, kwa sababu still price ukiangalia this was the last point imeswing na price ili close kwa juu. Kwa price inaweza ikaja hapa kwenye opening price then ikabuy labda kwenda kushindwa kufunga huko then ndio isell, ama to observe kitu kimoja, price ikifika katika hii point hii hapa ambayo tunaita point of ambayo either ndo price tutasema imeshift katika momentum. Ikishatoka huko labda huko juu, labda imeshift kwenye daily, imerudi imeshift, ije hapa candle ya weekly ifunge below hii. Ikifunga below hii tutapata a little retracement, then hapo ndo tutakuwa tunasema tunaenda moja kwa moja kuelekea wapi? Kuelekea chini. Kwa so far hiyo ndo view yangu ya Euro USD. Kwa so far mimi nilivyoiangalia hii price niliona point ambayo nikasema of course market iko slow. Kwa hiyo nilichokifanya ni simple. Unaona? Nilichokifanya ni simple. Nimemark hii hapa opening price ya weekly. Then nikaenda, of course that is my reference point and the point ambayo of course kama vitu vitaenda I'm expecting labda viende mpaka hapo, okay. Kwa hiyo nikaangalia okay, we are tumepitisha wicks kule katika weekly time frame. Weekly time frame ina relate na time frame gani? Ina relate na liquidation ya weekly inafanyika katika 4 hour. Then my take was go and find a level of resistance of 4 hour. Basi price imeondoka, imeondoka, imeenda, imeenda, then ikaniachia hii level. Simple. Tena inaonekana hapa. Haihitaji hata D mbili level hii kabisa. Kama price imefika imevunja, ni tulishasema kama price ikivunja ikirudi ndani, hii level inakuwa level of resistance. Kwa hiyo ni point ya kuriski. Basi price kafika hapa, wa kuriski, tumeriski. Kikubwa tu stop loss yako iko very defined ambayo ilikuwa ni almost 11 pips, sio mbaya. Price ikitoka hapo, then kama tomorrow we have news, news manake zinafanya zina stir up, inachangamsha mpira, si ndivyo? Oh, maybe probably maybe we are going to have this 100 pips hapa kama price kweli itaenda ama ikitaka kutunyosha. Ni point ya muhimu nyingine ya kumark ni hii hapa. Ni hii hapa, price inaweza ikafika hapa pia ikaendelea kubuy. Kwa hiyo hizo ndo points za msingi ambazo unaweza ukaangalia. Sasa kitu cha kuobserve ni sana sana ni kwamba namna ambavyo price ina close below ama above this level hivyo. Kwa ukiona price imetoka huku imeshindwa imepitiliza momentum, na obvious kama this is the daily level, obvious we are going to observe a bit of momentum hapa, price itakuangua sana hapo, sababu wanasema behavior ya market ni ile ile. So okay, ukiangalia hapa lakini ndio behavior ile ile, lakini angalia hapa ilivyokuja, ilikuja ika dash kidogo afu kapata tena bullish ndio ikaenda huko chini. Kwa hiyo probably this point is much more important because price inaweza ika dash hapa, alafu ikarudi tena kidogo ndo ikaja mpaka hapa chini, and then from here either tukapata bullish, lakini kama tukishift hapa katika weekly sasa, maana sasa hapo tunatoka katika lower time frame tunaenda katika higher time. Kama tukiweza kupata movement baadaye ikaja kushift candle ya weekly ikaja kufunga below, then probably tutapata retracement kidogo, then hapo tutaenda mpaka huku chini ku maintain hii trend mpaka kule chini kabisa. So far This is how I'm looking at Euro USD, and let's see how the market is treating us. Kwa hapa wengi walikuwa wanajaribu sijui kusell, sijui kubuy. Unajua sometimes, yani ngoja niwaambie, price when it is ready, it is always ready. Yani price haitakiwi uanze kukimbiza, oh itaniacha nini. Hebu angalia hapa the calmness price imefanya hivi. Na moja kati ya kitu ambacho ninakiona ambacho of course I'm happy to see it. I'm happy to see kwamba levels of resistance zinakuwa strong and level of support zinakuwa zinavunjwa na zinageuka kuwa resistance. That tells me kwamba we have some momentum to the bearish. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia this was the level of support kwa sababu price ilivunja ikarudi ndani, lakini imevunja tena ikarudi ndani. And one of the characteristics of a level ni kwamba it's a place where we are observing weak rejections kama hivi. It's a place ambayo we are observing momentum candles kama hizi. So na ni is also a point where we observe consolidation. Angalia around hapa consolidation, price going in and out, in and out. This is consolidation. Kwa moja kati ya kitu ambacho I'm proud of ni kwamba that level ime qualify kuitwa level, as in ime qualify all the three characteristics of a level. So hata leo price hata ilivyofunguka nadhani ndio imekuja kufanya retracement. It's like a support kama imekuwa flipped in to resistance ili uweze kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo probably kama kesho news za kesho zitakuwa katika our side, we gonna observe maybe a bearishness mpaka this point here, ama bearishness ambayo inaweza ikaenda mpaka huku chini, depends. Lakini this point is much more kwa sababu ndo weekly point of interest, weekly opening price ndo still na maintain, kwa sababu ukiangalia ndo the point ambayo price imevunja in a week. Na ukija kuangalia hata pia huku kuna criteria nyingi kama hii ni level price imevunja imerudi ndani, so probably we're gonna see like price coming back to huku chini. Let's see how this Euro USD will treat us hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba price imeshindwa, price imeenda kupitisha wicks katika monthly POI. Kumbuka monthly POI ni kubwa ambayo ilikuwa pia inakuwa visible kwenye weekly. Kwa kama monthly POI market probably this is the fucking long short, man. Yani ni short moja kubwa sana. Probably we're gonna go far away, maybe to where it all started here, like this, pips 200 na ngapi, lakini lazima tuende kwa step kwa sababu market haishuki kama embe. Yes, market itashuka kama itashuka ndio, inshallah itashuka, lakini inashuka kwa step. Kwa hiyo huwezi kukosa huwezi kukosa hata part of it, okay? Inaweza ikakukosa ama mbili au price kipindi price ime reverse, lakini hauwezi kukosa yote, umeona? Utapata part of it which is a blessing, ndivyo? Yes, kwa hiyo so far that is how I took that entry. It was really amazing, really amazing entry, really resistance, very simple, very definable, pips fulani hivi, risk chache, lot ya kushiba. This is how you make money trading. Na kuna kauli moja nilimwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia mwanangu, from my experience ambao been trading this Euro USD for a couple of months now, ever since I started loving this pair, nikamwambia kuna kitu nimekiobserve. Kitu nilichokiobserve kikubwa ni kwamba pair moja kwa wiki ikikupa sana imekupa entry mbili. Yaani pair moja imekupa mno, yani na tena hapo umekuwa kontaa kweli wa kufukuza. Umeona? Imekupa entry mbili. Ikikupa inakupa entry mbili. Lakini mara nyingi wiki moja entry moja tu. Na hiyo entry mara nyingi unaipata Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo ukiweza kujua hizi weekly profile zinavyokuwa, na nadhani nilisha share na nyie hizo weekly profile kwamba kuna siku, kuna wiki itafunguka. Let's say kwa mfano general market direction ni bullish, inaenda hivi. Kuna wiki market itafunguka, itaanza kwenda bullish. Ukiona market inaanza kwenda bullish, usidandie kwamba itakuwa cha hii wiki utapata midweek retracement, maana utapata retracement fulani in a week, ama nyingi retracement itatokea Jumanne, Jumatano, and then utapata continuation. Kwa hiyo utaingia hapa. Kuna wiki unaona kabisa hizi wiki za reversal, sawa, unaona kabisa price inaenda inatengeneza high of the week and then inamwagika kuondoka. Hii inaitwa midweek reversal.
Na hizi model mbili mimi ndo nazipenda sana, na hizi model I'm mastering. Hii ni rahisi kupata weekly reversal, lakini kupata hii inakuwa ngumu maana since a lot of traders, they are participating in a lower time frame. Kwa hiyo hii movement ya retracement wengi wanajua ndo reversal. Kwa hiyo mara nyingi inawachukua hiyo, ikiondoka hivi unaacha vilio vilio sana. Okay. Na kuna model ya tatu ambayo tunasema ni seek and destroy, ambao utakuta market inakuwa very random. Wiki kama hizi ndio wiki ambazo unaona kabisa market is consolidating. Kwa hiyo wiki kama hizo unaweza kuwa umeingia entry yako based on major direction, lakini hakuna movement, inaenda tu hivi, baadaye labda wiki inayokuja ndio unapata hiyo movement ya kwenda katika certain direction. Kwa hiyo ni muhimu sana ku understand, kuweza kuspot like hii wiki, what is the nature of this week's movement? Is it a midweek